Kwa upendo. Nashukuru sana. Sasa ni wakati mzuri ambao nadhani mlikuwa mnaongojea kwa hamu sana, na mimi kwa unyenyekevu kabisa napenda kumkaribisha baba yetu ambaye ni mgeni rasmi, baba yetu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, mwenyeji wetu hapa, na pia ni mmoja wa wale ambao ni wakubwa katika kamati ile ya waskofu ya Umoja wa Makanisa. Tunapenda kusaidiwa na baba nani msaidizi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Wapendwa kina mama wote, waheshimiwa viongozi wa dini na wageni wote, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba Umoja wa Wanawake wa Kristo leo mnaadhimisha tendo kubwa la kumtukuza, kumwomba na kumsifu Mungu. Ninashukuru na kufurahi kuungana nanyi katika adhimisho la leo. Aidha, ninawapongeza kwa maono na msukumo utokanao na imani yenu kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliye Mwokozi na mkombozi wa ulimwengu wote. Ni kwa nguvu, uvuvio na msukumo wake mmeweza kuifikia na kuienzi siku hii. Kina mama wapendwa, mnayo mang'amuzi ya miaka mingi ya umoja wenu na utekelezaji wa majukumu yenu ya kiekumene kama UMAWAKDA. Tunamshukuru Mungu pamoja nanyi kwa yote aliyowawezesha kuyafanya na kwa namna ya pekee kwa ushuhuda ambao umeutoa kwetu na kwa walimwengu wote. Mmepiga hatua kubwa katika kipindi cha uwepo wenu kama UMAWAKDA. Pamoja na hatua hiyo, tunatambua kwamba mnayo matamanio, mipango na malengo mengine mazuri. Tunawaahidia ushirikiano na mshikamano katika kuyafuatilia. Aidha, kwa upande mwingine, tunatambua kwamba kina mama kama waamini na raia mnakabiliwa na changamoto mbalimbali. Tunapenda kuwatia moyo, msivunjike moyo, bali mtumainieni daima Mungu na tafuteni kuujenga na kuueneza utawala wake. Nawaalika mkumbuke kwamba Mungu wetu ni mwingi wa huruma na wema. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alimhurumia na kumponya yule mlemavu aliyekuwa amesota kwa miaka 38 kwa kumwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Basi nanyi pia mtiwe nguvu Kwa ufahamu kwamba yeye anaweza kuwasaidia katika changamoto na majukumu yenu. Msichoke kumtumainia. Mnapoadhimisha siku ya maombi kwa dunia nzima, tunatambua kwamba tukio hili linaenda sambamba na adhimisho la siku ya wanawake duniani ambalo linaangukia siku ya kesho. Nitangulie kuwapongeza na kuwatakia heri na baraka kama wanawake wa ulimwengu huu. Aidha, ninapenda kuwakumbusha kwamba mwaka huu ambapo tunafanya adhimisho hili la sala, pia kama taifa tuko katika kipindi cha uchaguzi. Ni mwaka wa uchaguzi kwa taifa letu. Najua kwamba kina mama mkiomba Mungu anawasikia. Basi ninawaalika mzame katika sala na maombi kwa ajili ya taifa letu ili liadhimishe uchaguzi wa amani, wa haki na wa usalama. Kwa nguvu na msaada wa sala zenu, Mungu Mwenyezi aliangaze, alisimamie, alibariki na kuliongoza taifa letu. Nitumie pia fursa hii kuwaombea na kuwatakia wingi wa neema na baraka katika familia zenu ambazo ni mazingira ya msingi ya utume, ushuhuda na uwajibikaji wenu. Mungu awabariki na kuwalinda. Naomba pia nihitimishe kwa kusema mambo haya mawili. Mwaka ujao, yaani mwaka wa 2021, maombi kwa dunia nzima yatafanyika tarehe ya 5 mwezi wa 3. Watoto watafanya maombi tarehe 20 mwezi Februari. Vijana watafanya maombi tarehe ya 27 mwezi Februari. Na mwenyeji wetu, kama ambavyo mmeshasikia, atakuwa ni kanisa la PCEA Tanzania Mission Presbytery. Naomba pia niseme kwamba leo sisi kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumechangia shilingi milioni 5 kwa jumuiya ya kina mama UMAWAKA. Fedha hizi zimeingizwa katika akaunti ya UMAWAKA. Naomba tuwakaribishe na kuwahimiza makanisa mengine yachangie kwa ukarimu kusudi utume wenu uzidi kufana. Mungu awabariki na kuwalinda.
Yende mbele injili hiyo, yende mbele, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele injili hiyo, yende mbele, yende mbele injili ya Yesu, yende. Ndio maana tunawaambia yende mbele. Ndio maana tunawaambia yende